Kisa kinachojulikana sana kuhusu kuwepo kwa Freemason ni historia ya jamii hiyo ya asili yenye mizizi katika karne ya kati huko barani Ulaya. Na haya ni maelezo ya msingi kuhusu jinsi Freemason wanavyopata umaarufu na kuaminika. Wengi wanaweza kujiuliza ni ipi asili ya Freemason? Basi, Freemason wanadaiwa kuwa na asili yao katika vyama vya Stonemason, yaani wajenzi wa mawe wa karne ya kati. Vyama hivi vilikuwa na mfumo asili wa mawasiliano, ishara na alama za kutambulishana. Walilinda maarifa yao ya ujenzi wa majengo makubwa ya kihistoria kama makanisa na majumba ya kifalme. Baada ya muda, vyama hivyo vilianza kuwajumuisha wanachama wasiokuwa mafundi na kuwa jamii ya malengo ya falsafa za kiroho. Na wengi hujiuliza ni zipi kazi za Freemason? Basi, Freemason wanaaminiwa kuwa jamii inayojihusisha na masuala ya uboreshaji wa kijamii na binafsi. Wanasisitiza juu ya heshima ya maadili na misingi ya maadili mema, kujifunza siri za maisha na jinsi ya kuishi kwa busara, matumizi ya alama ya kihistoria kama vile pembe tatu, dira na kiwango kuwakilisha falsafa zao. Freemason kwa karne nyingi walihusishwa na harakati za mabadiliko ya kijamii na kisiasa. Kwa mfano, inadaiwa baadhi ya waanzilishi wa mapinduzi ya Marekani walikuwa Freemason kama George Washington na Benjamin Franklin. Katika karne ya 18 na 19 walishiriki katika mijadala ya haki za binadamu, uhuru wa mawazo na uhuru wa kidini. Kuwepo kwa Freemason kumejengewa hofu na hadithi nyingi za uongo au nusu kweli. Watu wengi huamini Freemason wanahusika na njama za kimataifa za kudhibiti dunia. Hadithi nyingi zimeibuka kuhusu uwepo wao katika mabenki makubwa, siasa na hata dini. Ingawa jamii hiyo ina siri zake, haijifichi kabisa. Majumba yao ya mikutano yanaweza kupatikana katika nchi nyingi duniani. Nyaraka za kihistoria na maandiko mengi yanathibitisha uwepo wao. Na Freemason wa leo hujihusisha na shughuli za hisani kama vile kutoa misaada kwa jamii maskini na kujenga shule. Hata hivyo, ingawa kuna masimulizi mengi ya ajabu kuhusu Freemason, jamii hiyo inajulikana kama uwazi wake kiasi katika mambo ya hisani na hofu ya kile wanachofanya faraghani ndiyo imezalisha maswali mengi ambayo yamewafanya watu waanze kuhaha na kujiuliza Freemason ni akina nani? Jina langu ni Anko Soro.